Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Topic yetu mpya ya leo tunaenda kuongelea kataa maisha ya kuishi fake. Narudia tena, kataa kuishi maisha fake. Topic hii ni ngumu sana kuiongelea na nilikuwa nina msukumo wa muda mrefu kuiongelea sana, lakini nikawa nahisi kama kuna watu nitawakwaza au kuna watu wengine hawatopenda, lakini kuna kitu kimoja naamini ni bora ukweli kuliko kuogopa kuwakwaza watu. Umeona? Na kwa nini nasema kwamba kuwakwaza watu? Kwa sababu ni asilimia kubwa sana sasa hivi, especially kwa sisi wa Afrika tunapenda sana kuishi maisha fake ukikompare labda kwa Wahindi, kwa Wazungu, umeona, lakini sisi ndio tunapenda sana kuishi maisha fake. Na kitu kingine ambacho kinatupelekea kuishi maisha feki ni swala zima tunapenda watu wa nje watuheshimu, watu wa nje watutukuze, watu wa nje watuone wakubwa, lakini ndani tunakuwa tunaumia. Umeona? Na kingine tena kinachangia kwamba hatuwezi kusonga mbele endapo tulikuwa tunang'ang'ania katika haya maisha ya kuishi feki ambayo yanakuwa yanakwamisha kwenye asilimia kubwa sana. Labda nielezee kidogo. Kuishi feki maana yake nini? Kuishi feki ni mtu unaishi maisha tofauti na kipato chako, au ni maisha ambayo unaishi tofauti na uwezo wako mwenyewe. Sio lazima kipato, hata ule uwezo wako wewe mwenyewe wa kufanya chochote, umeona? Kwa hiyo unaishi nje ya ile uwezo wako wewe. Na naweza nikaelezea kuishi feki ni maisha ambayo nje unaonyesha una maisha makubwa, lakini ndani hauna maisha kama hayo. Na naweza nikaelezea tena kwamba maisha feki ni maisha ambayo unayaishi ili watu wa nje wanakutukuza au wanakuona uko kwenye viwango vya juu, lakini ndani hauko katika vile viwango, na baadaye wewe inakuletea mwenyewe maumivu au stress, kwa sababu most of the time unataka kuishi kwa prove watu una maisha fulani. Sasa pale unapostaki ndipo pale stress inakuwa imepamba moto. Na nimeongelea hii yote kama nilivyosema mara kwanza kwamba yani ni maisha ambayo mimi naona Waafrika ndo sana ambayo tumeyabeba. Haijalishi unatoka nchi gani, lakini Waafrika tunapenda maisha makubwa sana. Yani katika akili zetu tunaamini kwamba nje, yani kuaminisha watu wa nje kwamba you are good, yani kuwaonyesha watu nje you can afford hivyo vitu ambavyo unavionyesha, kwa sababu kila mtu ana staili yake ya kuonyesha fake life. Umeona eh? Lakini mwisho wa siku ni wewe ambaye unaumia. That's number one. Mwisho wa siku ni ile society ambayo imekuzunguka wewe unakuwa unaiharibu baada ya mwezi kunyanyuka wote, kwa sababu wewe unaishi katika mazingira au katika viwango ambavyo sivyo. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kukukopi, huyu anakukopi, matokeo yake inakuwa tu maongezeko ya maharibifu. Umeona, kunakuwa hakuna kupanda daraja. Mpaka hapo na matumaini yangu nimeeleweka. Sasa tuangalie ni vitu gani ambavyo tunapokuwa tunaishi fake, ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinasababisha kutuharibia katika mfumo mkubwa wa maisha. Nitaongelea number one. Number one ni yani unapoishi maisha fake unakuta kwamba uzalishaji wa maisha yako, au niseme kukubadilisha, yani sorry, au niseme hivi kubadilika wewe, kwa sababu mwanadamu yoyote anapopambana na maisha anatoka ngazi moja kwenda ngazi ya pili, ngazi ya tatu, ngazi ya nne, mpaka anafika kule juu. Kwa hiyo hapa huwezi kupanda hizi level kutokana maisha unaishi yani nje ya kiwango chako na kuprove watu, yani kuprove watu. Kwa hiyo huangalii wewe, yani umeinvest sana akili kwa ajili ya watu kuliko kuinvest akili yako kwa ajili ya kupambanua maisha yako kutoka kwenye ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Kwa hiyo inaharibu sana uchumi. Umeona? Mtu unakuwa kwenye madeni, umeona vitu kama vile, umeona. Kwa hiyo hii inaleta sana au inasababisha sana mtu kutopanda daraja lingine. Point namba moja. Point namba mbili, inaleta stress. Pata picha, umewashawazoesha watu kwamba wewe ni mtu wa designer, wewe ni mtu, I don't know how to say, it's not just a designer. Kuna mtu anaweza kaamua leo kwenda kutafuta apartment, labda analipa $2,000.
Alafu baada ya wiki 2, umeona, au baada ya miezi, sorry, after 2 months au 3 months hawezi tena kuwa katika ile level ya dola 2,000, anatafuta tena apartment ya dola 300. Kwa hiyo unaona kwamba uwezi yaani hapa uwezi kwenda ku afford ile dola 2,000 umerudi kwenye dola 300. Hii hapa katikati unakuwa unabeba stress. Sasa hizi stress ambazo umezibebesha wewe kwa ajili ya kutoweza ku afford hiyo nini apartment ya dola 2,000, hapa utakiwa uwaze katika maendeleo, ambapo nimeongelea point namba 1, kupanda daraja. Sasa matokeo yake huwezi kupanda daraja, unaishia hapa kwenye stress ambazo hazina sababu, ambazo hazina sababu. Umeona? Kwa hiyo hii yote na yenyewe inachangia kudidimiza maendeleo. Kwa sababu kama ile dola 2,000 ungeichukua ukainvest somewhere, umeona, alafu baada pale unapozidi kupanda daraja una uhakika kuishi kwenye sehemu yoyote ile ambayo unautaka wewe kutokana na ile income ambayo tayari umeshaanza kuizalisha. Nimeongelea swala la stress. Alafu namba 3, hii inasababisha sometimes kutokuwa na confidence, kwa sababu maisha yako hayaeleweki. Yaani leo yanaweza akawa hivi, kesho yanaweza akawa hivi. Na ndio maana kama mmeshagundua kuna watu ameenda akaishi maisha fulani, afu ghafla akakimbia, akajificha. Umeona? Akajificha kwa sababu hawezi tena kufanya zile show off ambazo alikuwa anazionyesha. Na kuna wengine mpaka kuna sehemu nyingine za maana hawaonekani, hata kwenye sehemu za misiba, kwenye harusi, kwa sababu wanajiuliza nitatokeaje, kwa sababu watu wameshanizoea katika level hizi, nitaendaje katika zile sehemu? Kwa hiyo unakuta ghafla confidence yote inapotea, matokeo yake unajificha. Alafu nakuja point namba 4. Point namba 4, hii ninajaribu jamani kuangalia watu ambao wamekuzidi. They are always simple. Yaani kwamba mtu tajiri huwezi kumkuta ana show off. Hata hivyo nimesema hivi, tabia hizi ziko sana kwa sisi wa Afrika kwa sana. Na ndio maana nimejibu tena leo tu mimi niongelee, japokuwa najua nitakwaza wengi. Kwa mfano, mlioishi na Wahindi mnaona jinsi Wahindi wanavyoishi, lakini these people they are very good in economy. Mliokaa na wazungu mnawaona they are very simple. It's very hard to kugundua yupi ni tajiri. Umeona? Lakini kwa sababu kwamba hata kivaa kitu ni kwamba yuko ndani ya ule uwezo na hayuko kwa ajili ya kushow off. Umeona? Kwa hiyo lakini utakuta sisi kwamba kuna vitu tunavibeba. Ukiangalia Wajushi, yani jaribu kuangalia watu ambao wako mbali katika maisha, wako mbali yani katika angle zote. I'm talking academically, I'm talking financially, umeona? Afu yani naongelea katika nyanja zote, unakuta hawa watu wako mbali. Kwa sababu kwa nini wako mbali? Kile kitu ambacho anakifanya yeye, anaachia watoto wengine waendelee kujifunza. Ukiangalia Wajushi ni kwamba yani wameinvest sana kwa watoto wao kuwafundisha vitu vingi. Ukiangalia Wahindi wameinvest sana kuwafundisha watoto wao. Sasa hata sisi tunawafundisha nini endapo wewe mzazi all the time yani kwamba uko katika ile fake zone, fake zone, fake zone. Baadaye mtoto anashindwa tena, yeye mwenyewe anabeba maisha ya fake zone, alafu anashindwa kumove forward katika ile maisha, anashindwa kuinvest, anashindwa kuinvest hata kwa marafiki zake, hata kama yeye atakuwa na generation yake. Kwa hiyo naomba mimi niishie hapa kwa sababu hizi point nimeziongelea kama 4. Najua ni ziko nyingi tu, lakini point yote nataka niimalizie kwamba unapoishi maisha ambayo sio yako, unapoishi maisha ambayo ya kuapprove watu kwamba wewe una kitu fulani kikubwa au wewe una uwezo mkubwa wakati hauna, mwisho wa siku wewe ndio utakuwa kwenye machozi. Mwisho wa siku wewe ndio utakuwa kwenye maumivu, kwa sababu kuna wengine wanaingia mpaka kwenye madeni. Umeona? Mwisho wa siku wewe peke yako utakuwa unajihisi kwamba yani kwamba umelose kila kitu, kwa sababu kutabidi uanze tena katika ile maisha ya kawaida ambayo inakuwa ni ngumu kuyaonyesha tena. Kwa hiyo pointi ya mwisho na kumalizia ni nini nyingine tena? Ni kwamba tujaribu kuishi sisi kama sisi katika lengo ya kupanda daraja moja kwenda daraja la pili kwenda daraja la tatu mpaka la nne mpaka huko juu. Kwa sababu hata huyu wa chini anakuwa anakuona jinsi unapopambana kutoka daraja moja kwenda lingine. Lakini ukiishi kwenye maisha ya fake zone huwezi kuonyesha daraja lolote. Matumaini yangu mimi mpaka hapo nimeeleweka sana. Nachoomba tupambane katika kupambana katika maisha ili na wengine waweze kujifunza mazuri kuliko kujifunza mabaya, kwa sababu mtu mmoja unaweza ukaleta Chachu kwa jumuiya, chachu kwa community. Umeona eh? Kwa hiyo utakuta kuna wewe mtu mmoja unaweza kuwafundisha watu wengi sana. Kwa hiyo wewe peke yako unavyopotea, kumbuka kuna watu wengine unawapoteza. Haupotei peke yako, kwa sababu kuna watu wengine watakuona wewe as a role model. Lakini as a role model ni kitu gani ambacho unakizaa kwa jamii? Ni kitu gani unakizaa kwenye familia? Ni kitu gani unakizaa kwa watu ambao wanakuona? Mpaka hapo mimi naomba niishie hapo. Najua kuna watu nitakuwa nimewakwaza ambao mko katika maisha haya, najua mtakasirika, lakini tuwekane katika ukweli ili wengine waweze kupona. Jamani, nasema hivi jamani, nasema asanteni sana kwa kusikiliza kipindi cha Inuka Umiliki, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe. Cha mwisho kabisa, una point, una swali, una nyongeza, please drop your comment hapo, na sitapata kujifunza na sitapata kujibu. Nawatakieni siku njema. Bye.